Asifiwe. Aliyewekwa kama mtumishi wa Mungu, hata mkimfunika iko saa ya kufunua, hatazuilika. Hofu na mashaka ulionayo ndio shetani anaitumia hiyo hiyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Simama kwa miguu yako mwenyewe. Hata mwanafunzi unayesoma, usipojua ni nini kimekupeleka shule, ukasema nitang'ang'ana, nataka kuwa daktari, lazima nifuatilie mambo ya sayansi, lazima nipambane, lazima nielewe. Unafika shuleni unasema mimi nitakuwa dokta. Utakuwa tu bila kupepesa pepesa, sahau hata kuiona mbingu. Sahau. Wewe kazi yako ni kukosoa tu. Yule angefanya hivi, yule angefanya vile, yule angefanya hivi. Wewe je, ulishajipindulia kibao? Ukajiuliza, je, mimi ningefanya nini? Wakosoaji wapo hawapo? Tena wamejaa tele. Hao ni wapinga Kristo. Ukiona kila kitu unakosoa, na wewe una madhaifu. Saa nyingine vitu vingine usikosoe, piga magoti, lia na Mungu. Mwambie Mungu kwa nini? Mungu hili kwa nini lisingenyooka? Sio kwa kupiga tarumbeta ya mdomo. Haleluya. Haleluya. Ijumaa niliwaambia watu, niliwaambia hivi, ukinipenda ni Mungu ametaka, usiponipenda pia ni Mungu ametaka. Usitake kila mtu akupende, ni ngumu. Ni ngumu. Kila mtu akupende ni ngumu, hasa kwa mcha Mungu. Hutapendwa na kila mtu, maana kila mahali utasimama katika haki, wengine hawapendi haki. Kwa hiyo utakaposimama katika haki, wengine hawatakupenda. Bwana asifiwe. Tulikuwa tunasengenya, mimi nikaja nikatoa taarifa, je, utanipenda? Ni ngumu. Kwa hiyo usikae useme nataka yule anipende, nataka na yule anipende, mbona huyu ananinunia? Aliyewekwa na Mungu kunipenda atanipenda, aliyewekwa na Mungu kunichukia atanichukia, na wala haitanisababishia kutokumwabudu Mungu, na wala haitanisababishia kutokurukaruka kanisani, na wala haitanisababishia kunyong'onyea. Bwana Yesu asifiwe. Ijumaa niliwaambia majaribu hayana budi kuja. Si Biblia imeandika? Nikawaambia mnasomaga Biblia. Watu wanakaa tu hivi, anaanza kusema mbona sasa, mbona wananisema, mbona wananisema vibaya, mbona huyo ananisema. Kwa nini wasikuseme? Wewe ni mtu, lazima usemwe. Sasa mbona amenisema? Unataka waseme wakina nani? Acha waseme. Hivi ukinisema yule mama mchungaji amepanda, yuko hivi na siko hivyo, na nikakupuuzia, mimi naendelea kustawi. Lakini nikikuchukulia nitadumaa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Chemchemu oye! Sio lazima kila unalosema ulichukulie, lingine unalisikiliza unalifutia hapa hewani. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila jambo la kubeba na kuliweka moyoni. Je, kama huyo ndo ameandaliwa na ibilisi akupeleke jehanamu? Mimi natafakariki mbali. Hivi huyu ananisema na malengo gani ili nikwazike? Nikisha kwazika naenda wapi? Na kufuta kabla hujanikwaza. Haleluya. Haleluya. Sema na wafuta wanaonikwaza. Wafute tena wafutike. Usikubali kumbeba mtu amenikwaza. Tena ilivyo mbaya sasa, unakwaza na unayetembea naye safari moja. Si utakwaza sana? Lazima umfute ajue mimi sikwazikagi. Mimi sikwazikagi. Kwa hiyo saa nyingine atafika atasema hata yeye anayefanya ni bure. Lakini wewe mwenye nguvu ya kukwazika kila saa, unataka kupepewa. Amenikwaza tena. Amenikwaza tena. Amenikwaza tena. Biblia inasema akwazae na akwazikae wote jehanamu na moto. Unafikiri wewe unayekwazika utapona? Wapi Biblia imeandika anayekwazika?
Wazike. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Viko vicheko vimewekwa na Mungu, ndio maana kwenye Wafilipi ikatambulika furahini. Kwa nini waseme furahini? Ina maana kuna saa ya kulia. Kwa nini unataka kwenye kukaa kwenye kulia? Chomoka.